Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, tukushukuru Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako Baba.
Asante kwa muda huu na wakati uliotupa kulitafakari neno lako.
Tunakushukuru kwa kuwa Mungu tumekutegemea katika yote, e Bwana.
Tunalimidi jina lako Mungu, tukialika nguvu yako na uwepo wako tutawale.
Asubuhi ya leo e Bwana, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio uzima wetu, wewe ndio amani yetu, e Bwana.
Roho Mtakatifu, karibu ili uwepo katikati yetu, ambaye ni mwalimu wa kweli.
Baba, litukuzwe jina lako na kuinuliwa tangu sasa na hata milele.
Utufundishe, utuhekimishe, useme na mioyo yetu, useme na nafsi zetu, useme na maisha yetu, sema na nafsi ya kila mmoja, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni na nchi, tunasogea mbele ya kiti chako cha rehema, e Bwana, tukiomba rehema na msamaha na toba kwa ajili yetu na kwa ajili ya nyumba zetu.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu tufundishe.
Tusamehe, turehemu, tutakase tuoshe damu yako Yesu ituweke huru, ikatusafishe na kututakasa dhambi zetu.
Tunatakasa anga, ardhi na malango ya mahali hapa. Tunaalika uwepo wako, utufunike uwepo wako, uwepo katikati yetu, uwepo wako utulinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Zaidi Baba, ikatutakabishe na kusudi lako takatifu na mamlaka yako na Roho yako Mtakatifu katika ulimwengu wa roho. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upatanisho, nasi tunajikabidhi kwako, tunajikabidhi kwako Baba, tukiomba uyadhamini maisha yetu e Bwana, saa hii na wakati tunapoenda kusikia neno lako la uzima toka kwenye kinywa cha mtumishi wako, mtumie kama chombo kitakachonena.
Asante Mungu, maana wewe ni mwema na haki. Nasi Mungu tunakutumaini wewe na kutegemea wewe. Tunakualika sasa ili ututangulie katika somo hili na katika kipindi hiki cha maombi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Mimina Roho yako Mtakatifu ndani yake Bwana, na ndani yetu tuweze kupambanua yale unayosema nasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametulinda na kutuleta nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema kuishi kusudi la Mungu au kuishi sawasawa na makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Na nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Ayubu ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, walikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kaeni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuweka wazi kabisa mtu huyo ambaye anazungumzwa hapa, Ayubu, ambaye tunamfahamu, ambaye ni mfano wa kuonyesha kuishi makusudi ya Mungu aliyotupa kuishi hapa duniani. Aliyaishi makusudi ya Mungu na Mungu alionyesha kujitwalia utukufu na sifa kutoka kwa Ayubu. Haleluya. Tunaambiwa kwamba alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kumbe ili tuweze kumpendeza Mungu, ili tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na Mungu ajivunie kuwa na sisi, tunatakiwa kuishi maisha ya kuepukana na uovu, kuishi maisha ya mapenzi ya Mungu, maisha makamilifu ya kumcha Mungu. Ayubu 1:6-8, neno la Mungu linasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huko na humu, huku na humu. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamwona Mungu mwenyewe anajivuna na mtu wake aliyemuumba. Anaifurahia kazi ya mikono yake. Anafurahia maana anamuona aliyemweka duniani anatimiza kila ambacho alitegemea kifanyike. Kwa hiyo anamwambia Shetani kwamba, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Tunajifunza nini kwa Ayubu? Tunajifunza kuyaishi maisha yenye hofu ya Mungu, ya kuacha dhambi na maovu. Watu wengi wanaishi maisha ya dhambi, maisha ya machukizo, lakini Ayubu anatuonyesha kwamba aliishi maisha ya kuacha uovu, na Mungu anajivuna na Ayubu. Anamuona Ayubu ni mtu ambaye anafanya yale makusudi yake, anafanya yale mapenzi yake, hadi anajivuna Kwa shetani. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari ule wa 5 hadi ule wa 13. Mwanzo 6:5 hadi 13, neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kila kusudi analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu dunia, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia imejaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mstari wa 14, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na lami na nje. Ndio akaendelea, ukiendelea atakuja kuonyesha kwamba alikuja kuingia nani na nani kwa lengo la kuwaokoa wenye haki wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote Mungu anafurahi tukiishi sawa sawa na makusudi yake. Anasema dunia imeharibika, kila ninachotazama, kila ninayemwona duniani anaishi nje ya makusudi yangu, anawaza yaliyo nje ya makusudi yangu, anawaza maovu, anatenda maovu. Kwa hiyo maisha yameharibika, dunia imeharibika. Kwa hiyo sasa ni mwisho wa dunia. Kila nilichokiumba kuwa chema hakiko chema katika macho yangu. Ni kama tunavyoishi, wapendwa watu wa Mungu. Ukigeuka unasikia hiki, ukigeuka unasikia ushoga, ukigeuka unasikia ulawiti, ukigeuka unasikia usagaji, ukigeuka unasikia mauaji, ukigeuka unasikia kila dhambi ya aina ambayo Mungu anachukia, ndiyo ambazo zinatawala na ndio watu wanaofurahia uzinzi, uasherati, tamaa mbaya, machukizo ambayo Mungu hayapendi, masengenyo, mauaji ya nafsi kwa kusema uongo, kwa kusingizia, kwa kumnyang'anya mtu haki yake. Hayo ndio yaliyotawala katika dunia, lakini Mungu anamwangalia mwenye haki mmoja ili aweze kumwokoa. Anamtazama Nuhu, anamuona Nuhu anaishi maisha ya ukamilifu, maisha yenye haki, maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu. Anamwambia ni mwisho wa dunia, ila jitengenezee safina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tukiishi mapenzi ya Mungu, tukiishi makusudi ya Mungu, Mungu atatuokoa katika hatari za maisha tunazokutana nazo. Mungu atatuvusha mahali pagumu ambapo adui angetutengenezea mazingira mabaya, lakini Mungu atatuokoa tu. Ukiishi makusudi ya Mungu atakuvusha tu, atakuokoa tu. Adui hawezi kufanya chochote, maana Mungu anakuwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ni kwa namna gani amemwekea ulinzi Ayubu, lakini pia amemwekea ulinzi Nuhu katika mazingira yote ya kuipoteza dunia, katika mazingira yote ya kuiharibu dunia, lakini bado alimtazama aliyeishi mapenzi yake, alimtazama aliyeishi makusudi yake, alimtazama aliyefanya moyo. Alisema Nuhu alienda pamoja na Mungu. Nuhu alienda pamoja na Mungu. Kwa hiyo ukienda pamoja na Mungu utafanya yaliyo mapenzi yake, utaishi yaliyo mapenzi yake, utaishi sawasawa na kusudi lake. Injili ya Mathayo 4. Injili ya Mathayo 4:19. Akawaambia, nifuateni mimi, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mungu anawaambia wanafunzi wake, nifuateni mimi, mkinifuata mimi Nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumfuate. Unapoambiwa umfuate Mungu, maana yake uishi kila alichoishi Yesu, uishi maisha ambayo yeye anataka uishi, umfuate. Aliishije? Alikuwa mpole, mnyenyekevu, alikuwa atendi dhambi, aliwapenda watu, alitetea haki za watu. Hayo ndio ambayo Mungu anataka tuyaishi, lakini aliishi maisha ya uvumilivu. Haleluya. Maisha ya kubeba madhaifu ya wengine. Ndio maana alibeba madhaifu yetu hata akatufia. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana alipokubali kuyaishi na kuyafuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukimfuata Mungu tutayaishi mapenzi yake. Tukiyaishi mapenzi yake tutapata kibali machoni mwa Mungu kama alivyopata Nuhu. Kitabu cha Mwanzo 6:8. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Alipata neema machoni pa Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa aliyaishi makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ukiyaishi makusudi ya Mungu utapata neema machoni pa Bwana. Yale ambayo walifikiri hayatawezekana kwako yatawezekana tu. Maana ni kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mwanzo 6, ukiendelea ukisoma ule mstari wa 9, Mwanzo 6 mstari wa 9 anasema, mstari wa 9 mpaka mstari wa 13, anazungumza habari ya kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Mstari wa 10 anasema Nuhu, anazungumzia vizazi vya Nuhu. Akaja akazungumzia dunia ilivyoharibika, dunia ilivyojaa dhuluma. Mungu akaona na dunia akaiharibu, lakini anazungumza namna alivyomwokoa Nuhu. Wapendwa katika Bwana, tunatamani watoto wetu Mungu awaokoe. Haleluya. Tunatamani familia zetu Mungu aziokoe. Mungu hakumuokoa Nuhu tu, ndio amekurudisha kwenye mistari, akaacha watoto, akaacha familia, aliokoa na jamaa na familia yake. Kwa nini? Kwa sababu alitenda makusudi yake. Kwa hiyo wewe unaweza ukatenda makusudi ya Mungu ukafanyika kuwa daraja kuokoa familia yako. Haleluya. Ukafanyika kuwa daraja kuokoa familia yako. Kabla hatujaanza kulia na kuomboleza kwa ajili ya familia, hebu tutende makusudi ya Mungu. Mungu ajidhihirishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ajidhihirishe mwenyewe. Kwa hiyo ukimfuata Mungu, ukamtumikia Mungu, ukayaishi mapenzi yake, ukaishi makusudi yake, ndipo Mungu anaokoa kizazi chako, maana alimwokoa Nuhu na jamaa yake. Haleluya. Alimwokoa Nuhu na jamaa yake kama alivyomuongoza Nuhu akamwambia atengeneze safina, atakuongoza na wewe, akuonyeshe mahali pa kupita, ili adui asije akakutesa, ili adui asije akakuona, ili adui asije akakupiga, ili adui asije akakuharibu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anamtafuta mmoja anayeishi makusudi yake ili aweze kufunika, maana anajivuna na yeye kama alivyojivuna na Ayubu, na akamwambia Shetani, angalia, umemwona mtu wangu ambapo hakuna mwingine duniani, mwelekevu, mcha Mungu, anayeacha maovu. Na ndivyo ambavyo Mungu anatamani tuishi. Wapendwa katika Bwana, tuishi mapenzi ya Mungu na kufuata maisha ambayo yatampendeza Mungu, kujitahidi kuacha dhambi, kujitahidi kuacha maasi, ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu na watoto wetu. Tusimame tukaombe. Babangu